Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri ambayo inasema hivi kwamba fanya haya matatu leo ili ufikie malengo yako bila kukata tamaa na uwe mtu tajiri kwa haraka sana. Inawezekana kwenye maisha yako huwa unapenda uwe mtu tajiri hapa duniani. Unatamani upige hatua, unatamani malengo yako yatimie, lakini kumbe kuna vikwazo fulani fulani ambavyo vimekuwa ni vizuizi kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kama ukiweza kuyafanya haya matatu leo, basi nakupa uhakika, haijalishi una malengo gani. Inawezekana unataka ununue au ujenge nyumba za wapangaji. Inawezekana unataka uanzishe kampuni kubwa sana hapa duniani, au inawezekana unataka uanzishe huduma ambayo itaweza kuwafikia mamilioni na mamilioni ya watu. Haijalishi una ndoto gani, haijalishi una malengo gani, haijalishi unataka kufanikisha nini hapa duniani. Mimi nataka nikwambie leo kwamba ukiweza kuyafanya haya matatu bila kukata tamaa, bila kuchoka, bila kuumia, bila kujiona kwamba huwezi, nakupa uhakika malengo yako yoyote yatatimia na maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho yafaa ukifanye ni anza kidogo, anza leo. Hii ina maana gani? Watu wengi hapa duniani kwa nini hawafanikiwi? Sababu kubwa ni kwamba hawajishughulishi. Na mbali na kujishughulisha kwamba wanahisi utajiri ni kuwa na vitu vingi. Utajiri au mafanikio ni kuanza ukiwa na mambo mengi, mambo makubwa ambayo muda mwingine kila mmoja atashangaa, kumbe huyu anafanya hichi, anafanya hichi. Lakini ukifuatilia sana, watu wengi ambao wamekuja kuwa mabilionea, kuwa watu matajiri sana hapa duniani, wameanza kabisa from the scratch. Inawezekana hawakupata msaada hata wa ndugu, hawakupata msaada wowote wa jamaa, hawakupata msaada wowote wa serikali, lakini kwa kuanza na kile kile walichokuwa nacho, hata pale pale tu nyumbani, wakaanza na idea ile imekuja kuzaa kitu kikubwa ambacho mpaka leo watu wengi wanashangaa, oh, what is this? Huyu mbona ni maarufu sana? Lakini kumbe ukifuatilia historia zao wameanza kidogo. Ndio maana wanasema kwamba hata mbuyu nao ulianza kama mchicha. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kifanye ili malengo yako yatimie bila kukata tamaa na uwe na pesa nyingi na uwe tajiri hapa duniani ni kuvunja yale malengo yako ulionayo na iwe rahisi kutekelezeka. Inawezekana una lengo kubwa kwamba nahitaji ndani ya mwaka huu niwe na milioni 10, au ndani ya mwaka huu niwe na kiwanja changu, ndani ya mwaka huu niwe na nyumba yangu, ndani ya mwaka huu nifaulu mtihani. Lakini je, yale malengo uliyoyaweka makubwa ndani ya mwaka utaweza kuyatimiza kwa siku moja? Hapana. Ni kuyagawa yale malengo kwa vipande vipande, malengo ya siku, malengo ya mwezi, malengo ya miezi 6, miezi 8, miezi 10. Kwa hiyo unakuwa unagawa kwamba make sure kila siku ya Mungu at least unakata ka kipande kadogo unakafanyia kazi, unakata ka kipande kidogo unakafanyia kazi, kwa sababu huwezi ukafanya kitu kikubwa kwa mkupuo na kikaleta matokeo. Watu wengi ambao wanakuwa na malengo alafu wanataka yale malengo yatimie ndani ya masaa au ndani ya siku moja au ndani ya wiki moja, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi 6 tu, wamekuja kukata tamaa na wasifanikiwe. Lakini wewe nakushauri, kama unataka kuwa na pesa nyingi, kama unataka usikate tamaa kwa lile lengo ulilonalo kwenye maisha yako, basi anza kuvunja lile lengo kubwa ndani ya vipande vidogo vidogo, na anza kushughulikia kidogo kidogo kila siku ya Mungu, na hakika nakupa uhakika ndani tu ya kipindi kifupi yale malengo yako yatatimia na utakuwa na pesa nyingi sana hapa duniani. Lakini cha tatu ni kujipongeza kwa kila hatua unayopitia hapa duniani. Watu wengi hapa duniani wanakata tamaa, wanachoka, hawasongi mbele, hawafiki malengo yao kwa sababu wanapofanya kitu kidogo wanabaki wakijilaumu, wakiumia, wakisema oh, mama yangu, nitafanya nini? Nitawezaje kuvuka hili? Nitawezaje? Kwa hiyo wanaona matatizo kwa kila fursa. Lakini nataka nikwambie kwamba kadri unavyozidi kujipongeza, hata kama ufanye kitu kidogo, hata kama upige hatua kidogo, lakini ukajishukuru, ukajipongeza, ukasema yes, na hapo ni sawa unajitia moyo wa kuja kufanya kitu kikubwa zaidi. Ningeomba uzingatie haya mambo matatu, yafanyie kazi leo.
Ninakupa uhakika ndani ya muda mfupi lile lengo lako kubwa sana ulilonalo kwenye maisha yako litatimia. Alafu mbali na kutimia, hutokata tamaa kabisa, kwa sababu utakuwa unagusia kidogo kidogo. Lakini cha tatu na cha mwisho kitakufanya utengeneze historia ya kudumu hapa duniani na uwe tajiri na mtu maarufu hapa duniani. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel hii ya Hero Success Story. Na sisi nia na madhumuni ni kuwatengeneza heroes wa kutosha hapa duniani. Be a shining star. Naitwa Kocha Johaness John. See you on the next lesson.